Mtazamaji, hii ni wiki ya maonyesho ya ubunifu na kitaifa kwa mwaka huu 2023. Maonyesho haya yamefanyika hapa viwanja vya Jamhuri Dodoma, na kuendana na kauli mbiu ya ubunifu kwa uchumi shindani, Chuo Kikuu cha Dodoma kipo hapa na kimeshiriki na bunifu kadha wa kadha. Lakini leo tutaenda kuangalia bunifu za aina mbili ambazo zinatokea ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo bunifu ya kwanza itakuwa ni mfumo wa kudhibiti umeme mahostel, lakini bunifu ya pili ni mfumo wa kudhibiti matumizi ya umeme majumbani. Hapa ni baadhi ya bunifu ambazo ziko hapa na tuko na wataalamu hawa wataenda kuelezea hizi ni bunifu za aina gani na wanahisi zina umuhimu gani kama zikifika kwa jamii na zitawasaidia vipi katika matumizi yao. Hii ni meza ambayo iko na mitambo tofauti tofauti, ambapo tulizungumzia mtambo wa kwanza ni mfumo wa kudhibiti matumizi ya maji majumbani. Na hapa ninaona kuna mita hapo, kuna bomba, kuna ndoo ya maji. Niko na mtaalamu hapa ataenda kuzungumzia huu mtambo hasa unafanyaje kazi.
Huu ni mfumo kwa ajili ya kuweza kumonita matumizi ya maji kwa mteja, kwamba tunakuwa tuna ile tatizo la kwamba idara ya maji inakuwa inatuma watu kwenda kwa mteja kuweza kusoma ile bill ya maji ambayo mteja ametumia, then wanarudi ofisini kwa ajili ya kuweza kucalculate ile kiasi au amount ya hela ambayo mteja ameweza kutumia, na then wanatuma information tena kwa mteja wa kwamba aweze kulipia nini hiyo bill. Sasa huu mfumo wetu umerahisisha kuondoa nini huo uhitaji wa mtu kwenda kusoma bill kwa mteja. Badala yake huu mfumo wenyewe unasoma matumizi ya maji kwa mteja na unatuma information kwenda kwa organization au idara ya maji moja kwa moja bila ya kuwa na nini, kuwa na technician au mtu kwenda kufanyaje kusoma hiyo bill. Pia huu mfumo una pati nyingine ya pili ambayo ni kuweza kukata maji endapo pale mteja atakuwa hajaweza kufanyaje kulipia bili, kwamba kwa sasa hivi huwa kama mteja amefikia muda fulani hajalipa bili, huwa wanaenda kung'oa ile mita au huwa wanaenda kufanyaje kufunga ile mita. Sasa huu mfumo unachofanya unakuwa haina haja ya mtu kwenda moja kwa moja kwa mteja kuweza kwenda kufunga ile nini ile mita. Badala yake mtu akiwa ofisini ambayo idara ya maji ana uwezo wa kufanya nini kufunga hiyo mita. Kwa hiyo baada ya kumkatia hayo maji, yule mteja hata kwa ana uwezo wa kufanya kupata hiyo service. Baada ya muda mteja akiweza kulipia, hii system ina uwezo wa kumrudishia mteja maji bila ya mtu kwenda kwa mteja kumfungulia nini hayo maji. Kwa hiyo ndo jinsi system yetu inavyofanya kazi.
Na hapa kushoto kuna mfumo mwingine tena hapa. Huu ni mfumo wa kudhibiti matumizi ya umeme mahosteli. Sijui ni kwa sababu gani wameamua kusema mahostel, lakini ataenda kuzungumzia hapa. Naona kuna switch hapa, kuna huu mtambo, naona kuna pasi pembeni, laptop, sijui vinafanya vipi kazi, lakini anaenda kutuelezea.
Hapa mbele yangu kuna mfumo ambao niliugundua baada ya kupata changamoto za umeme kule kwenye mahostels zetu ya wanafunzi. Kwa hiyo mfumo wangu unaonekana hivi, na kwa jina la kitaalamu unaitwa Electrical Load Monitoring and Control System. Unafanyaje kazi na kwa nini huu mfumo? Kitu cha kwanza, kule kwenye hostels za wanafunzi kuna baadhi ya vifaa au appliances, vifaa vya umeme ambavyo haturuhusiwi kuvitumia kama ma rice cookers, ma blow dryer, vifaa ambavyo vinatumia umeme mkubwa. Why? Ni kwa sababu circuits za umeme za kule hostel hazijatengenezwa kuhandle umeme mkubwa. Sasa lakini we start, wanafunzi bado wanatumia hivyo vifaa. Unakuta mtu anatumia rice cooker, mtu ana blow dryer, mwisho wa siku wanasababisha short circuit, wanasababisha overload, wengine wanaunguza vifaa vyao, wengine wanasababisha hadi kuna baadhi ya shule mashule yanaungua kwa sababu wanafunzi wanatumia hivi vifaa kwenye hizi socket za hostel. Kwa sababu ya hilo tatizo, nikawaza kuja na hii system hapa, ambayo hii system yetu yenyewe itakuwa inapima umeme katika kila chumba. Hapa nilivyopanga hivi, hapa inamaanisha hii ni room ya kwanza, room ya pili, room ya tatu. Kwa hiyo hizi taa zimeindicate vyumba, chumba cha kwanza, chumba cha pili, cha tatu. Na hizi socket tunaita electric node, electrical nodes. Kwa hiyo hii node ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hivi ni vyumba separate. Okay, nachotaka kufanya mimi Tuna circuit breakers kule kwenye mahostels. Kuna circuit breaker ambazo hizo zinakuwa zina control floor moja. Sasa circuit breaker mtu akicause overload kwenye chumba chake, kwa mfano huyu chumba A kacause overload, circuit breaker itazima floor nzima. Lakini sisi hatutaki hivyo, tunataka huyo mtu aliyecause overload azimiwe chumba chake mwenyewe peke yake na vyumba vingine viendelee kufanya kazi kawaida, operations zingine ziendelee. Pia tunataka tatizo la umeme likitokea kwenye node specific, hapo hapo mara moja azimiwe. So ninachokifanya mimi hapa sasa hivi kwenye hizi soketi zote kuna umeme. Nimeamua kutumia pasi kufanya demonstration. Pasi inatumia amperes 4. Mimi kwenye mfumo wangu nimekodi amperes 2, nimeweka kama kiwango cha juu cha amperes. Kwa hiyo utakapotumia kifaa kama pasi yenye amperes 4, hiyo circuit inategemea iwe imecause overload na izimwe. So that's what we want, kwamba overload ikitokea kwenye specific room, hiyo room peke yake iwe tripped off, zingine ziendelee kuoperate.
Kwa hiyo badala ya ile kwamba imetokea mtu ametumia chombo chenye umeme uliozidi, kwamba ni floor nzima inaenda kuzima, uwaga ni changamoto kweli. Unakuta mtu anajisomea na nini, kwa hiyo ukaona ni bora hii system izime chumba kimoja, sio floor nzima. Huoni kama utazua taharuki kwa wale wanaotumia vyombo visivyohitajika?
Exactly. Hawataupenda huu mfumo, lakini utakuwa ni advantage kubwa sana kwa chuo na kwa usalama wetu sisi wanafunzi wenyewe, kwa sababu kutumia hivyo vyombo kama rice cookers na kupika kuliko usalama wetu. Kwa usalama wetu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hii itatuweka salama, itawalinda wale ambao hawatumii hivyo vyombo na hata wanaotumia vyombo hao wenyewe, kwa sababu tumesharipotiwa kesi nyingi za watu ambao walikuwa wanajaribu kupika wakaunguza vyombo vyao, wakaunguza circuit za room zao. Kwa hiyo with hii system yangu tutaweza kuzuia hayo madhara. Lakini pia sio tu kwenye hostels, inaweza ikatumika hata kwenye nyumba za kupanga, inaweza kutumika hata mashuleni, kwenye shule za boardings huko, na pia inaweza kutumika hata majumbani.
Na kwa upande wa hostels, amini kwa mawarden, watafaidika vipi na huu mfumo?
Well, kwa upande wa warden ambapo hapo naongelea upande wa chuo, chuo kitafaidika sana. Kwanza hawa watu tunaosema watakao cause overload, ikatokea room yao imeonekana ime cause overload na imetrip, hawataruhusiwa kuwashiwa umeme mpaka watakapolipa penalty ambao watapewa. Kuna charges ambazo wanatakiwa kulipa wakicause overload. Kwa hiyo watalipa, na hilo ni pato kwa chuo. Baada ya kulipa ndo wataruhusiwa kurudishiwa umeme. Lakini si hivyo tu, mwanzoni wakati kunatokea hizi overload, kulikuwa kuna fuse zinaungua, kuna socket zinaungua, repairment zilikuwa ni nyingi nyingi. Kwa hiyo yes, na pia kitu kingine, kuna wengine walikuwa wanatumia hayo mavifaa yao fine, wanaweza wasiunguza au wakacause short circuit, wanaweza wasicause, lakini walikuwa wanatumia umeme mwingi. Mwisho wa siku chuo kinajikuta kinalipa bili kubwa sana ya umeme, lakini with this chuo hakita spend tena hela nyingi kwenye umeme, italipa ile hela tu ya kawaida, tutapunguza matumizi ya umeme.